Tutaenda kuongea juu ya Roho ya Bwana i juu yangu au yako. Sasa wewe utaweka neno unalotamani. Nadhani wengi utasema Roho ya Bwana iko juu yangu. That will be good for you. Katika Injili ya kitabu cha Luka sura ya 4 mstari wa 15 mpaka mstari wa 21, naomba tuende pamoja.
Neno la Mungu linasema, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuwaambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Amen.
Bwana Yesu bariki usomaji wa maneno haya. Mtu mmoja sema amen. Hapa tunaona simulizi moja ambayo imeonyesha kukamilika kwa unabii ambao ulitabiriwa kama miaka 700 iliyopita. Haya maandishi unayakuta kwenye kitabu cha nabii Isaya. Kwenye kitabu cha nabii Isaya sura ya 61 mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao.
Mstari wa pili.
Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Amen.
Sasa huu ni unabii uliotolewa na nabii Isaya miaka 700 kabla Yesu hajazaliwa. Yesu amekuja kuzaliwa akiwa ndo tu ameanza huduma. Kumbuka kwamba hapa ilikuwa baada ya kutoka wapi? Nyikani. Ameanza tu huduma. Alipojitokeza tu akiwa ameshakataliwa Nazareti, akachukua kitabu gombo la chuo la nabii Isaya, akafungua kwenye huo ukurasa wa nabii Isaya, akasoma haya maneno. Alafu alipoyasoma akasema, leo hii maneno haya yametimizwa kwenu kwa kusikia kwenu. Unabii huu umekamilika kwenu. Yule aliyetabiriwa kwamba Roho wa Bwana yu juu yake ndio mimi. Sasa kama mnataka nini zaidi? Kwa maneno mengine, alijitambulisha kwamba mimi ndio Masihi. Lakini Wayahudi hawakutaka kuelewa kwamba ndio ilikuwa taarifa yenyewe. Lakini ilikuwa ndio taarifa kwamba yeye ndio Masihi, kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yake kwa ajili ya kutenda haya. Hii ilikuwa ni matendo ambayo yanafanywa na Masihi atakayekuja. Tunaona jinsi ambavyo Mungu anakamilisha ahadi zake alizoziahidia huko nyuma muda mrefu. Our God is a promise keeper. Ahadi anazozitoa zinakamilika. Kwa wale ambao tulikuwa kwenye kitabu cha Mwanzo na Kutoka, tuliona jinsi ambavyo Mungu alimwambia Ibrahimu kwamba uzao wako utakuwa mateka katika nchi nyingine na watateseka, watakaa huko kwa miaka 400, lakini nitaliadhibu hilo taifa lililowatesa watu wangu. Hiyo nayo ilitimia baada ya miaka 400. Mungu actually iliongezeka kama 30. Mungu akamtuma Musa kwenda kuwatoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatunza maagano. Kwa hiyo tuna kila aina ya sababu ya kuamini. Bwana Yesu aliposema nitarudi tena, atarudi. Haijalishi imepita miaka mingapi, atarudi.
Usikae katika kupuuza puuza. Watu walikaa kwa kupuuza wakati wa Nuhu, gharika likashuka. Bwana akapate kutulinda. Bwana anapokuja atukute tuko tayari. Na asikukute tu wewe tayari, na watu wote unaowapenda awakute nao tayari. Watu wote wanaokuzunguka wakute wako tayari. Hawa Wayahudi walimwona Yesu akifundisha. Sura ya 4 ya Luka 31 na 32.
Neno la Mungu linasema, akashuka mpaka Kapernaumu, mji wa Galilaya, akawa akiwafundisha siku ya Sabato. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake, kwa kuwa neno lake lilikuwa na uwezo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mafundisho ya Bwana Yesu yalionekana yako tofauti kwa sababu alifundisha kama mtu mwenye mamlaka. Alikuwa sio kama wale wababaishaji walimu wao wa Kifarisayo. Aliongea kama mtu mwenye mamlaka. Ukienda mahali mtu akaongea mwenye mamlaka, utajua kwamba this is another level. Mtu akiongea mwenye mamlaka unajua. Sasa hapa hawa walichokiona ndio hiki kwamba anaongea na mamlaka huyu. Mbona ni mtoto wa fulani? Mbona tumemwona amekulia hapa hapa katikati yetu? Imekuwaje? Aliongea na mamlaka. Mstari wa 33 mpaka 36, hebu tusomee.
Na ndani ya sinagogi mlikuwa na mtu mwenye roho ya pepo mchafu, akalia kwa sauti kuu akisema, acha, tuna nini nawe Yesu wa Nazareti? Umekuja kutuangamiza? Na kujua u nani, mtakatifu wa Mungu.
Pepo likapiga kelele.
Mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka.
Mstari wa 35 alimkemea yule pepo na akatulia, na pepo akatoka. Watu wakashangaa, wakazidi kushangaa. Alikuwa anaongea kwa mamlaka halafu pepo zinatii. Huyo ni mtu gani huyo? Wakaendelea kufanya nini? Kushangaa. Tukitoka huko tunakuja kwenye safari ya Musa alipotumwa na Mungu kwenda kwa Farao. Nenda ukawatoe watu wangu, nenda ukamwambie Farao awaache watu wangu waondoke, waende wakanitumikie, wakaniabudu. Sasa Musa alipewa fimbo. Alikuwa na fimbo yake ya kuchungia, lakini ile fimbo ikabadilika. Alipokuwa analalamika kwamba mimi siwezi, mimi siwezi, mimi siwezi, akaambiwa una nini mkononi? Nina fimbo. Haya, hebu weka chini. Alipoweka chini, fimbo ikawa nini? Nyoka. Akakimbia. Alafu akamwambia, haya, hebu mshike huyo nyoka kwenye mkia. Alipomshika nyoka kwenye mkia, ungekuwa wewe ungekuwaje? Acha tunasoma tu tunaona kitu cha kawaida. Wewe ungemshika kweli yule nyoka kwenye mkia wewe? Bwana apishe mbali. Sasa wakati Bwana amemkalia kooni, Musa alikuwa hana ujanja. Alitoa visingizio vingi. Sasa kumbuka kwamba huyu Musa ni yule yule Musa aliyemuua Misri miaka 40 iliyopita. Kwa sababu ya maonevu waliokuwa wanawafanyia nini Waisraeli. Alikuwa anaona kwamba kwa nini hawa wanawatesa ndugu zetu? Alijaribu kwa nguvu zake kuwa kiongozi, kuwasaidia. Akaja kesho yake akakuta Waisraeli wawili wanagombana. Akaja akamwambia, jamani, nyinyi ni ndugu, msigombane. Wewe unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri? Akaona, oh, kumbe nilionekana. Huyo katibua mbio kaenda Midiani. Ndio ilikuwa kimbio lake, ikapotea huko miaka 40. Miaka 40 imetimia, kiburi chake chote kimepondwa pondwa, kimekwisha kabisa. Ufahari wake, manguvu yake yote yamekwisha. Woga kibao. Ndio Bwana anatokeza kwenye kichaka kinawaka. Anakisogelea, anaambia, wewe Musa, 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 vua kiatu chako. Mahali hapa ni patakatifu. Alafu anaambia, mimi ni nani? Mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Sasa Mungu akaongea naye pale akamwambia, sasa nenda kwa Farao, nenda kwa kasri ya Farao.
Ndio Musa akafanya ubishi, lakini mwisho wa yote akapewa mamlaka ya kwenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu hatutumi hivi hivi, anatupa, anatuwezesha. Anapotutuma anatuwezesha. Ha? Alitumwa Musa na nguvu na mamlaka ya kutimiza ile mission ambayo alikuwa ametumwa. Alipewa kila cha kumwezesha kuhakikisha kwamba ile mission is going to be accomplished. Alipewa mamlaka, alipewa nguvu. Na hivyo hivyo Mungu alimtuma Yesu pamoja na nguvu na mamlaka ili atimilize mission yake. Na Bwana Yesu alikuwa akieleza mara kwa mara ya kwamba maneno yangu, maneno haya ninayowaambia sio yangu, ni ya Baba aliyenituma. Matendo ninayofanya ninatimiza yale Baba ameniruhusu, ameniambia nifanye. Kwa hiyo alienda na maneno ya Baba, alienda na nguvu za Baba, alienda na mamlaka ya Baba. Bwana Yesu asifiwe. Ukiweza kuielewa neno la Mungu, ukielewa maisha ya Yesu hapa duniani, ukiweza kuelewa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, utaelewa jinsi ambavyo katika highlight, katika hali ya mtiririko wa uongozi walikaa, yani kuna mtiririko wa kuheshimu uongozi. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, heshimu uongozi, hata wa familia yako. Ha? Mahali ambapo hakuna uongozi ni vurugu. Sasa Yesu anaposema maneno haya, sio kwamba alikuwa anaonyesha kwamba mimi ni mdogo sana. Anaonyesha wazi jinsi ambavyo hajaja hivi hivi tu. Baba amenituma na maneno yake na nguvu zake na mamlaka yake. Haleluya. Ukitumwa na bosi ofisini kwako, usijiwakilishe, mwakilishe bosi wako. Si unaenda unatengeneza vya kwako. Yesu alikuja na nguvu na mamlaka ya Baba. Pia vile vile Mungu amenituma mimi, amekutuma wewe. Hajatutuma mikono mitupu, hajatutuma na uwezo dhaifu, hajatutuma na fimbo dhaifu, hajatutuma na mamlaka dhaifu. Bwana Yesu mamlaka ile aliyotumwa nayo, neno lile alilotumwa nalo, nguvu zile alizotumwa nalo, ametutuma nazo, ametupa na sisi twende nazo. Haleluya. Ametuachilia kama Baba alivyompa, ametupa na sisi, ametupa sisi. Enendeni. Yeye alitumwa na Baba. Ndio maana kule kwenye 20:21 ya Yohana anasema kama Baba alivyonituma ninawatuma nyinyi. Alitumwaje? Alitumwa na mamlaka, alitumwa na neno, alitumwa na nguvu. Na sisi anatutuma hivyo hivyo. Neno nguvu katika Kigiriki, katika lugha ya mwanzo ya Kigiriki lililotumika ni neno linaitwa kwenye Kigiriki dunamis. Neno hili dunamis, maana yake halisi ni the miracle working power of God. Kwa hiyo dunamis ambayo kwa Kiingereza limechukuliwa neno moja tu, power. Sasa power kama lilivyo linapungua kidogo kwa neno dunamis. Kwa hiyo tukirudi kwenye neno la kwanza tunapata kitu halisi. Ha? Nguvu ya Mungu itendayo muujiza. Mungu anatutuma na dunamis. Neno mamlaka, the word authority, na limechukuliwa kutoka kwenye neno la Kigiriki linaloitwa exousia. E X O U S I A. E X O U S I A. Hili ndio neno lililotoa neno authority au mamlaka kwa Kiswahili, ambalo maana yake ile neno katika original yake ni haki ya kutekeleza. Ni haki ya kutekeleza, the right to exercise. Tumetumwa na haki ya kutekeleza kufanya miujiza ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo kwa neno hili dunamis, Yesu Alitumia haki ya kutekeleza katika kumkemea shetani, katika kukemea nguvu za giza, to cast the demon, to cast the devil. Devil come out. Alitumia ile haki, na tumepewa hiyo haki ya kutumia hiyo mamlaka tumepewa hiyo haki ya kufanyia kazi mamlaka ya ule uweza, the power. Na kwa nguvu ya dunamis alisema, ewe kipofu funguka uone. Kwenye dhoruba baharini akasema, ewe upepo tulia. Upepo katulia. The nature was obeying. Utii ulionekana mpaka wale waliokuwa kwenye ile merikebu wakasema, huyu ni nani hata upepo unamtii? Huyu ni nani mapepo yanamtii? Huyu ni nani kifo kinamtii? Anaita mtu aliyekufa anafufuka. Kwa sababu ya dunamis, the miracle working power of God. Kwa hiyo dunamis inaenda na Mungu, sio nguvu ya mtu, sio nguvu ya nini, ya punda, sio ya simba, no. Simba ana power lakini hana dunamis. Vijana wenye misuli misuli mna nguvu, mna power, hauna dunamis. Dunamis is another level. It's the working power of God. Yeah, you can never have dunamis. It goes with God. Kwa hiyo Yesu alisimama akasema kwamba mimi sisimami hapa kwa jina langu, bali nasimama hapa kwa jina la Baba yangu aliyenituma. Na aliniambia niseme nini na nifanye nini. Yesu alikuwa na instruction. Nenda useme haya, nenda useme haya, nenda ufanye haya. Alifundisha utii, obedience to your superior. Sasa na yeye anatutuma tutii maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Tupokee maelekezo na tufanyie kazi ili yatimie yale yaliyokusudiwa kutoka kwenye source ya utendaji. Sasa turudi kwa Musa. Musa alisema, Mungu alisema na Musa, nenda kwa Farao. Huendi kwa jina lako, nenda kwa jina langu. Nende ukamwambie Farao awaache watu wangu. Kama atabishabisha, tumia hiyo mamlaka, ndio tumia hiyo fimbo. Hiyo fimbo yako ni alama ya, ni dunamis ambayo iko mikononi mwako. Alipewa power, alipewa authority. Kwa hiyo tumia hiyo dunamis ambayo iko mikononi mwako kutimiliza ile mission ya kuwatoa wana wa Israeli. Alikuwa na mission ya kuwatoa wana wa Israeli. Unawatoaje? Nimekupa ku exercise dunamis. Tumia. Kwa hiyo Musa alienda akiwa amekabidhiwa kila kitu cha kufanya kazi ikamilike. Na Mungu anatumia ishara, anatumia maajabu, anatumia miujiza ili kutufundisha tukae maisha ya kumtegemea yeye. Bwana asifiwe. Anatumia ishara, anatumia maajabu, anatumia miujiza ili kutufundisha tuishi, tukae katika kumtegemea yeye. We should not depend on ourselves. Our victory, our success depend on God. Tunamtegemea yeye kutenda kwenda mbali. Utaenda wapi? Utaenda mbali kwa kumtegemea Mungu. Utaenda karibu kwa mahangaiko yako tu, mekaniko ya nguvu yako mwenyewe. Lakini kama unataka uende mbali, lazima ujiweke katika engo ya kuacha miujiza na ishara na maajabu vitendeke ili kumwinua Mungu anayetenda hayo. Mungu hataki tutumaini silaha zetu za mwili, maguvu yetu, maakili yetu. Mimi naomba masaa 6, masaa 10. Mimi ndo mwenyewe. Toka hapa. Hatushindi kwa sababu ya uwezo wa kuomba masaa mengi. Your power, your long time prayer is nothing. Tunaomba ili tunyenyekee, ili yeye achukue nafasi. Yeah, lakini ukiona unaanza kujibusti, kujidai kwa sababu ya stamina yako ya kuomba sana, ujue unaomba lakini umeshaenda kubaya. Watu wakikuona wanasema, "Hey, muombaji yule," lakini ana matatizo ile mbaya. Yeah. The devil is very sneaky. Anaingia huko huko ulikoelekea.
So you must, lazima tuwe wajanja. Hatufanyi chochote kwa uwezo wetu. Kila kitu Mungu ameweka tumtegemee yeye. Total dependence on him. Yeye pekee ana ishara na miujiza na maajabu zinatufundisha kumtumaini yeye. Yeye ndiye anawezesha hizo ishara na miujiza zitendeke. Kwa hiyo we have nothing to boast, we have nothing to glorify ourselves. Ni yeye anafanya. Sisi tunatii alichotuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alimtuma Musa, nenda na hiyo fimbo ya mamlaka, nenda ukamwambie Farao, Mungu wetu anataka waache watu wake waende wakamwabudu. Alitumwa aende kwa jina la Bwana, sio kwa jina lake. Sasa the good news ni kwamba Musa tayari alikuwa ameshapondeka kwa sababu ya makosa ya kwanza. Alikuwa so humble, so broken. Yeah. Na ndio maana aliweza kufanya kazi hiyo yote. Haleluya. Mungu anataka watu ambao wataweka tumaini lao 100% kwa Mungu, kwamba ni wewe pekee utakayefanya haya yote. Na Mungu atusaidie kwamba tumtumaini Mungu 100%. Lazima kujenga kacha na tabia ya kujiambia, kuhakikisha kwamba namtumaini Mungu, nina imani katika Mungu kwa utendaji wake wa ishara, miujiza na maajabu. Mungu wetu, ndio maana hayo maneno nayasema mara nyingi sana ili yatuingie kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ishara, miujiza na maajabu. That is our God. Yaani ishara, miujiza zinapotendeka ni kwa sababu Mungu wetu yuko vile. Na Mungu anataka hizo ishara, miujiza na maajabu zijengeke, zikuzunguke wewe pale ulipo. Tegemea ishara zitendeke na miujiza itendeke. Ni sehemu ya maisha yako. Expect wonders. Ukristo mgumu sana kama hamna ishara, miujiza na maajabu. Mgumu sana. Lakini Mungu ameachilia ishara, miujiza na maajabu zitendeke katika maisha yako. Kwa hiyo chukua hiyo fursa. Jihakikisha tu unapandisha trust yako kwa Mungu iwe 100%, 100%, kama jinsi ambavyo Mungu ana imani katika wewe 100%, unaweza kushinda kila vita. Yaani Mungu hana mashaka kabisa na wewe, kwa sababu I have done everything to make you be victorious 100%. Amefanya kila kitu. Hakuna ambacho amefanya 100% kuhakikisha kwamba kila atakayemwamini Bwana ataenenda katika nguvu ya Bwana 100%, na ushindi ni lazima. Mungu hategemei kwamba leo utakuwa umeshinda 100%, kesho negative. No. Anakuona hivi kwa sababu yani anakuona wewe utatembea katika kumwamini 100%. Haleluya. Kama anavyokuamini na wewe ujiamini hivyo hivyo. Trust yourself as God trusts you. Mungu anakuamini, ana imani na wewe. Jiamini na wewe, jihubirie. Ndio maana neno sahihi ambalo naweza kusema ni kwamba jitafute mwenyewe katika Mungu. Find yourself in God. Where is your position in God? Nafasi yako katika Mungu iko wapi? Itafute. Ukishaipata hivi umetoka. Ukishajipata pale ulipo umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa amejipata. Yaani kalikuwa kanaishi kwa raha sana kale kijana. Kalikuwa kanaishi kwa raha. Wale jamaa jeshi zima na mfalme walikuwa wamelia mwezi mzima. Kimeambiwa peleka tu chakula huko. Kimefika kikakuta jamaa linatukana. Anasema nini huyo? Kwani anasubutuje? Anasubutuje? Who is he? By the way, who is he? Yaani kaka zake wanashangaa, huyu bwana mdogo vipi? Ziko sawa au? Anaelewa hili jamaa lina urefu gani? Mita 2.5 urefu. Vidole 6 6 miguuni juu kwenye vidole 6. Alafu mavazi yake ya kivita ni ya thamani. Yaani ukitupa mkuki yani kwamba utagonga tu kwenye chuma.
Alafu ana uzoefu wa kuyatumia, amezoefu wa vita miaka 6, ameshinda vita vyote. Sasa CV yake mfalme ameibeba, Israeli majeshi yote ameibeba, wanapiga, imekuwa wimbo. Huyu jamaa ana urefu wa mita 2.5, ili jamaa limeshinda vita miaka 6, halijawahi kushindwa. Ili jamaa ya ule mkuki wake tu ni kilo 50. Ile jamaa yani wanaimba, wamelipandisha mpaka Mungu wao akawa hayupo tena. They killed their God. They kicked away their God. Daudi alikuwa na miaka 17, amefika pale akasikia, akakasirika. Ni nani huyu? Akaanza kutafuta fursa. Itakuwaje apewe fursa alishughulikie hili jamaa? Maanake yani kwa Daudi alishamaliza kumuua, anatafuta tu kibali cha utekelezaji. Where did he get the confidence? Ujasiri utoa wapi? Alijijua nafasi yake katika Mungu. He found himself his place in God. Utakapojipata nafasi yako katika Mungu, you are another level. Kwa sababu you see, unaona katika jicho la Mungu. Ha? Unawaza katika mawazo ya Mungu. Unasikia katika masikio ya Mungu. Ha? Kwa hiyo Daudi alikuwa anaona kama Mungu anavyoona, kwamba kila kitu Mungu anacho ameniamini. Ndio maana alivyoenda, alienda kwa ujasiri. Wewe unanijia kwa mkuki na mimi nakujia kwa jina la Bwana. Yaani kilikuwa kinalinga si. Mimi nakujia kwa jina la nakujia, wewe unanijia kwa mikuki sio nani, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Na Bwana atakuweka mikononi mwangu kama alivyomweka dubu na simba mikononi mwangu. Wewe utakuwa kama wale. Leo hii tarumbeta mstari ulipopigwa, jamaa bado anajipanga panga na angalia hiki kitoto kinataka kufanya nini. Kimeshachukua, kilitoka spidi. Wakati wa kuchukua muujiza wako, ondoka spidi, usiende kilegelege. Ondoka spidi. Unamsurprise pepo na shetani. Kila kitu. It was a surprise. Kwa sababu walikuwa wanafikiria huyu mtoto atafanyaje. Lakini ilipopigwa tu tarumbeta, akachukua jiwe lake tu, ameshadondoka, kameshasimama, kamechukua upanga wake, chukua kichwa. Ngome imeisha. Ngome imeisha hiyo. Haleluya. Jipate mwenyewe katika Mungu. Uko wapi? Nafasi yako katika Mungu iko wapi? Find your place in God. Utakapojipata katika Mungu, utakuwa yani unashuhudia tu. Kila siku utakuwa na shuhuda tu. Kila siku utakuwa na shuhuda. Ya, kila mlima utauona tu, kabla utauona mlima umeshayeyuka. Kwa sababu anayekushindia sio wewe, ni yeye. You go with the dunamis. Unaenda na dunamis, the miracle working power of God. Yesu alisema sana kwamba mimi sisimami hapa kwa jina langu, bali nasimama hapa kwa jina la Baba, na yote ninafanya nafanya kwa jina lake. Haleluya. Yeah. Hebu twende kule katika Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 34 mpaka 36.
Neno la Mungu linasema, au Mungu amekwenda wakati gani akajitwalia taifa toka kati ya taifa lingine kwa majaribu na kwa ishara na kwa maajabu na kwa vita na kwa mkono hodari na kwa mkono ulionyoshwa na kwa maogofya makuu, kama vile Bwana Mungu wenu alivyowatendea ninyi katika Misri mbele ya macho yenu? Wewe umeonyeshwa haya ili upate kujua ya kuwa Bwana ndiye Mungu, hapana mwingine ila yeye. Kutoka mbinguni amekusikizisha sauti yake ili ukafundishe, na juu ya nchi aliyokuonyesha moto wake mkuu, ukasikia maneno yake toka kati ya moto.
Mungu anatumia ishara na maajabu kutufundisha. Ha? Kutufundisha ili tumtumaini yeye.
Unazihitaji, tunazihitaji ishara na miujiza kwa wingi sana, ili tuzidi kumtumaini yeye. Kila muujiza unampa yeye utukufu. Mungu anatafuta ajitukuze kupitia changamoto zinazojitokeza kwetu. Kila inapotokea changamoto ni fursa. Bwana Yesu asifiwe. Kila ikitokea changamoto kwenye maisha yako ni fursa. Usilielie kwamba ni tatizo, ni fursa ya kumpa Mungu nafasi. Twende katika Kutoka 14 mstari wa 4 mpaka wa 9.
Neno la Mungu linasema, nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo. Mfalme wa Misri aliwaambia ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilotenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena?
Okay,
Akaandalia gari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Misri na maakida juu ya magari hayo yote. Na Bwana akaufanya moyo wa Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu, naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu wana wa Israeli walitoka kwa ujeuri.
Bwana Yesu asifiwe. Farao akaamua kuwafuata wana wa Israeli. Wameshauawa wazaliwa wa kwanza, wameshamaliza kuzika, wamelia wamelia, alafu Mungu anasema nitaufanya moyo wa Farao mgumu. Kuna matatizo mengine Mungu anayatengeneza. Sababu tutajua baadaye. Sasa hii Farao kuwafuata alitengeneza. Kumbuka kwamba kule nyuma Mungu alisema kwamba nitaiangamiza miungu ya Misri, nitaliangamiza lile taifa. Alikuwa katika process ya kufanya malipizi ya nguvu, vengeance kwa ajili ya ile taifa. Kwa ajili ya nini? Ya kuwatesa watu wa Mungu. Mtu anayekuonea atakutana mkono wa Mungu. Mwachie Bwana ashughulike naye. Hakuna atakayeumiza mtu wa Mungu ataenda unpunished. Inaweza isiwe katika kalenda ya macho yetu, lakini the judgment will come. Mungu alimwambia Ibrahimu ataliadhibu lile taifa. Sasa hapa tunaona wana wa Israeli wameshaondoka, wazaliwa wa kwanza Misri wameshakufa, akaufanya moyo wa Farao mgumu tena ili afate. Mungu akijua kwamba nataka nimmalize kabisa kwa kishindo pale kwenye bahari ya Shamu. Anaenda tu. Wewe wazaliwa wa kwanza wamekufa, unawafuata hao watu. Upofu ukija bwana. Lakini kitu kilichotokea walipowakaribia, neno la Mungu inasema malaika wa Bwana aliyekuwa mbele ya Israeli akarudi nyuma. The angel of the Lord who was in front akarudi nyuma, akawa katikati ya Israeli na Wamisri ili kuwalinda Waisraeli wasidhuriwe na hawa jamaa. Sasa huyu yeye haoni. Yeye anaona Waisraeli. Mungu akawapiga pawa, bonge la giza huku kwao, kule nuru. Giza ambalo yani huwezi kumove hata kidogo. That's how mighty and powerful is our God. Huyo ndio Mungu wako. Unatakiwa umjue vizuri na ujivune kuwa na Mungu kama huyo. Lazima umjue sawa sawa. Soma neno, mjue Mungu wako. Jitafute katika Mungu wako uweze kutembea kwa ujasiri. Ukishamjua sawa sawa Mungu wako, utatembea kwa ujasiri bila woga, kwa sababu our God is so mighty, so powerful. Ana uwezo usio wa kawaida. Sasa Wamisri wakachezewa, malaika wa Bwana akarudi nyuma. Alafu kama hiyo haitoshi, yale magari yao yakapigwa jam, matairi hayazunguki. Ulikuwa unaenda speed 200, sasa unaenda 0.1. Haiendi kwenye mchanga, sijui nini, kila kitu hakiendi. Usicheze na mwana na mzee wa siku. Our God is the I am that I am. He is the Almighty God. He is the mighty power. He is El Shaddai. Yes, he is Jehovah Jireh, Jehovah Nisi, Jehovah Shalom. Oh, hallelujah. Yeah. Walipoona mwanzoni wa Israeli waliogopa sana, wakaanza kulialia. Lakini Musa akawaambia, mstari wa 13 tusomee.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Tena, you will never see them again.
Amen. Amen.
Au maadui wanaokufuatafuata, Bwana atainuka, atakutetea. Adui huyo hutamwona tena. Bwana atafanya ulinzi na malipizi kwa ajili yako, ulinzi juu yao, atakutetea kiasi cha kwamba upinzani wote wanaokudhania kukutendea mabaya watakutana na storm ya kutoka mbinguni. Sasa hebu tuende mstari wa 15.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Haleluya.
Amen.
Mbona unanilia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee. Waambie wana wa Israeli waendelee. Haya, niweke ile version yangu. Then the Lord said to Moses, quit praying and get the people moving. Quit praying, get the people moving. That's the message. Huh? Mungu alikuwa mkali. Ambia, hey, what are you crying? Quit praying, quit praying. The message was clear. Quit praying. No, mama. God said, quit praying. Not every day, pray, pray, pray. There is time to quit praying. There are time you need to quit praying and move. Si unakaa umejifungia ndani. There are days God say, quit praying. Move out. Move forward. March. Move forward. March. Toka, songa mbele. Mungu alikasirika kwa Musa. Acha kulia. Acha kuombaomba. Wacha watu wasonge mbele. Hallelujah. So God does not want us. Mungu hapendi tuendelee kubaki pale pale kila wakati. Hey, Mungu, Mungu, hapana. Anataka watu wasonge mbele katika jina la Yesu. Mungu anataka watu wanaosonga mbele kuelekea kwenye ushindi. Wache kukaa mahali pale stagnant, uko pale pale, uko pale pale, jana pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame.